Somo letu lina kichwa Shujaa mwenye ukoma. Shujaa mwenye ukoma. Somo letu jioni ya leo lina kichwa Shujaa mwenye ukoma. Kama wanafunzi wa Biblia tunasoma Biblia zetu, tunamfahamu mtu mmoja. Labda kabla kuendelea tusome Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nitasoma. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamkuta mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyekuwa Samaria, maana angemponya ukoma wake. Amen. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema haya na haya, ama hivi na hivi. Sikilize kabla ya kuendelea. Tunaona mahali hapa juu ya jemedali wa jeshi ya mfalme wa Sham. Mtu huyu jemedari alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kivita, shujaa aliyesababisha ushindi sio mara moja, sio mara mbili, mara kadhaa, hata akapanda ngazi na kuwa jemedari. Akapanda ngazi akawa jemedari, lakini akawa anaheshimika kwa mfalme. Kupanda ngazi kufika hapo sio rahisi, ni mpaka upigane vita. Vita ndio inayokutengenezea ngazi za kupanda. Kama hakuna vita, unaweza kuwa kwenye hali yako ile ile miaka nenda miaka rudi. Lakini askari waliozoea vita upenda vita, ujua vita ndiyo inayotufanya tusogee juu. Vita ndiyo inayotupeleka mahali pengine. Kama vita ikipiganwa, askari wengi hupanda cheo upesi kulingana na uhodari wao na uwezo wao. Wakati mwingine unaweza kuwa hujasoma kabisa, una elimu inayoweza kufanya upande, lakini uhodari wako mara moja wa vitani kuweza kuwakata askari vichwa, kuwakata adui zako vichwa mara moja bila kujali elimu yako, upanda cheo jeshini, upanda cheo. Kama unapambana na majambazi ukawashinda mara moja, utunukiwa cheo fulani ambacho kitakupeleka kuinuka kwa mshahara wako, kuinuka kwa heshima yako, kuinuka kwa hadhi yako katika jeshi na katika jamii. Na maeneo ambayo kuna vita, askari hupanda cheo upesi sana kulingana na ushindi mmoja hadi mwingine. Ni kweli? Kama hakuna vita, askari utachukua miaka mingi sana wakati mwingine kupanda ngazi Mpaka uje ufikie ngazi fulani. Wakati mwingine itabidi umesoma sana, umeenda kozi mbalimbali, wakati mwingine hata hiyo shughuli haipo ya kupanda cheo, na kama hakutakuwa na mazoezi ya mafunzo ya mwaka kwa mwaka, wakati mwingine utabaki wewe askari wa zamani unaweza kubaki hapo muda mrefu. Na wale wanaoenda kozi utaona kila mwaka rais anawatunuku cheo cha Kanali Uthu ama Captain Uthu, kitu cha namna hiyo. Watakuwa wamepanda ngazi moja kwa moja kwa mafunzo walioyapata kipindi hicho cha mafunzo. Huyu askari wa kawaida ambaye yuko jeshini muda mrefu, yuko kwenye jeshi la usalama muda mrefu, yuko kitengo cha polisi muda mrefu, kitengo cha FFU muda mrefu, wakati mwingine atabidi aombe sana ili kozi itokee apande cheo. Lakini vita ikitokea unapanda spidi. Ninaongea na watu. Kwa hiyo vita askari huipenda zaidi kwa sababu inawapeleka juu mara moja. Lizingatie hilo tunapoendelea mbele. Jambo la pili, tunaona mahali hapa, huyu ni jemedari. Ameshinda vita nyingi sana. Mtu amefika kuwa jemedari wa jeshi, huyu ni maskini? Nauliza, huyu ni maskini? Huyu ana pesa. Amen. Huyu ana pesa. Lakini pesa yake haikuweza kumuondolea ukoma. Ana hela, ana ukoma. Ana cheo, ana ukoma. Amehangaika kona zote kutafuta uzima, kona zote kutafuta uponyaji, fedha yake haikumsaidia. Kuna wakati pesa haikusaidii hata ukiwa nayo. Kuna mahali unafika una pesa lakini haina msaada kwako, na unahangaika. Kama unavyoona leo watu wana corona, wenye corona wengi wana nini? Pesa wanazo lakini wana ukoma, wana corona. Ni majemedari, ni mashujaa kwa hela, wana mamilioni lakini wana ukoma. Mtu ana hela ndani lakini ana ukoma, ana flu, ana mafua ambayo hayaponi, ana matatizo, ana pesa lakini yuko amekamatwa na COVID-19, COVID-19, yuko ndani. Nilikuwa nasikia mtu mmoja Mchina amefiwa na ndugu zake wote, akalia sana kuona mtu wa mwisho kumwacha alikuwa mdogo wake. Alilia sana, anasema tuna hela, kaka zangu wameacha hela zote walizokuwa nazo wameziacha benki, na pesa yao haikuwasaidia kupona corona. Sasa mimi ninabaki duniani kufanya nini? Na mimi nitakufa kama wao, nitaacha hela. Hizi hela ninazotafuta ni za nani? Anasema sasa COVID ikiisha, hii nani corona ikiisha, nataka nichukue, sitafanya kazi, nitakuwa nafanya kazi ya kula hela yote mpaka ishe. Kama Mungu hajanichukua basi nitakula hela tu mpaka ishe, maana ninafanya kazi ya kurundika hela alafu zote ninafanya nini? Ninaziacha. Ninajinyima kwa ajili ya nani? Sasa hawa wamejinyima, wamerundana hela alafu wakaziacha zote. Sasa mimi nitakusanya zote, sitafanya kazi tena, nitakuwa nakula hela tu mpaka uzee unikute au kifo kinikute, lakini nimezila zote. Saizi hana mahali pa kwenda kula, baa zimefungwa, makumbi ya starehe zimefungwa, hali yake ni mbaya, yuko hapo. Fedha kuna mahali haikusaidii. Naongea na watu, mgeukie jirani yako umwambie fedha kuna mahali haitakusaidia. Amen. Madaraka, ana madaraka makubwa sana, jemedali wa jeshi, anayo bunduki, anazo silaha, hazikumsaidia. Ana bunduki kifuani lakini ana ukoma. Kwa nini usipige risasi ukoma? Kuna mahali risasi, bunduki, cheo hakiwezi kukusaidia. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza, unapokuwa na pesa usifikiri ndio mwisho wa maisha.
Unapokuwa na cheo usifikiri ndio mwisho wa maisha. Unapokuwa umeshika bunduki usifikiri ndio mwisho. Kuna mahali una bunduki lakini una ukoma. Una fedha lakini una ukoma. Una cheo lakini una nini? Una ukoma. Yeko mambo mahali hayakusaidii kabisa. Kwa hiyo ufike mahali ujue yuko Mungu aliyetuumba, ambaye inabidi tumwendee yeye, ndio mwenye majibu ya maswali yetu. Mwenye masikio kamata hilo pia, tutarudi. Lakini tusogee tena mbele kidogo. Mahali hapa tunaona huyu bwana ni jemedari wa jeshi, mtu mzito, lakini ana nini? Ana ukoma. Anajitahidi kote, kafanya vizuri. Biblia inasema Bwana amempa ushindi, lakini ni mwenye ukoma. Ana ushindi lakini ni mwenye ukoma. Hapa tunajifunza kama wanafunzi wa Biblia, wako waombaji, wako wachungaji, wako maaskofu. Bwana amewapa kushinda, kufanya kazi kubwa. Waimbaji lakini wana ukoma. Wako wachungaji wanafanya kazi kubwa lakini wana ukoma. Wako waimbaji wanaimba sana mpaka hali zinataka kupasuka lakini wana ukoma. Wako watendakazi wana bidii sana kwenye makanisa lakini wana ukoma. Wako watu wanafanya vizuri sana kwenye uchungaji lakini wana dhambi zinazowasumbua. Huu ni ukoma. Wako watendakazi, wako waimbaji wanaimba sana lakini wana dhambi zinazowasumbua. Kote Bwana amempa kushinda. Bwana amempa kuimba vizuri, Bwana amempa kuwa pasta, Bwana amempa kuwa mtendakazi hodari, lakini ana mahali ana ukoma. Hata inafika mahali anasema nimefanya vizuri kweli, nikiimba naimba vizuri kweli, lakini hii dhambi, lakini hiki kitu, lakini hili jambo, lakini hii mahali, anasumbuka. Kuna jambo unalo liko kwako kama ukoma. Unaweza ukafanya bidii kweli, unaweza ukawa unaongoza maombi, hata unaongoza maombi ardhi inatetemeka, lakini una ukoma. Leo utoke kwa jina la Yesu. Kuna mahali unafanya kazi, ni mchungaji, ni askofu, lakini una ukoma. Unafanya vizuri huko kijijini kwako, unatoa mapepo, unafundisha neno, lakini una nini? Ni shujaa. Watu wakikuona wanakuona shujaa, lakini una nini? Una ukoma. Mkiona mwimbaji anasema hakuna anayeimba kama huyu, lakini mtazame vizuri, atakuwa na ukoma. Mwangalie jirani yako, ambaye wewe una ukoma. Kuna mahali ana ukoma. Anaweza kuwa ni fundi mitambo, lakini ana ukoma mahali. Ni muhimu kujua mahali hapa ya kwamba ukoma huu hauwezi kutoka, unamhitaji Mungu. Jemedari wa jeshi hakuna kitu kilichomuondoa ukoma isipokuwa alipokutana na Mungu personal. Unamhitaji kumlilia Mungu akutoe ukoma. Kama ni askofu, kama ni mchungaji, kama ni mtendakazi, mlilie Bwana. Kama unanisikia kwa YouTube huko Amerika, unafanya kazi nzuri, lakini unajua kwamba una ukoma. Unahitaji kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, ni kweli umenipa kushinda, kweli umenipa kazi ya utumishi, lakini hebu niondolee ukoma huu nikutumikie. Jemedari wa jeshi alihangaika kweli. Wako watu wanajua wana ukoma, lakini wameridhika tu, wanaimba tu wakati unajua una ukoma. Jemedari alihangaika kweli kwamba lini nitatokana na ukoma huu. Aliposikia habari yuko nabii wa Mungu anaitwa Elisha, akasema naam, kama yuko mtu anaweza kuniondolea ukoma huu, nitampa mali zangu zote. Ukishakuwa na ukoma ni sawasawa na mtu ambaye unanisikia kwa YouTube sasa, labda uko Australia, labda uko South Africa, labda uko Congo, unanisikia, una mume mzuri, umeolewa, mume ana pesa, lakini una mtoto. Unalia kiasi gani? Mtu mmoja ananipigia simu anasema, baba, Nimepata mume mzuri sana. Nimetoka kwenye familia ya kimaskini, leo ni tajiri. Nina mali, lakini sina mtoto. Sasa zote nikiangalia nyumba niliyojenga, lakini sina mtoto. Kila siku ni mimi na mume wangu ndani ya nyumba tu. Nimeumia kiasi kikubwa sana. Ninalia kiasi kikubwa sana. Nitawezaje na mimi kupata mtoto? Nimesikia unaomba kwa YouTube, umemwombea mama mmoja kutoka Idaho kule state mojawapo ya Amerika. Alikuwa haoni siku zake, akaniambia ameona siku zake. Na mimi sioni siku zangu, mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa nimesikia habari zako na kusii, na mimi nami nina ukoma, mimi nami nina shida. Ndiyo, unamhitaji Yesu. Piga kelele Kanani, sema amen. Unamhitaji Yesu. Una mume lakini una mtoto. Yuko dada, unajitahidi, umesoma, una degree, una old degree, labda procurement, labda uhasibu, na una kazi, lakini una mume hata anayekuambia nakutaka, hata anayekuambia nawaza kwamba nitakuoa. Umehangaika mpaka ngozi imebadilika, umri umeenda sasa, labda una 30 something, una umri wa miaka 30 na kitu, na hata unawaza hivi kweli nitaolewa? Una ukoma. Ukoma ukiondoka utapata mume. Ukoma ukiondoka utapata mtoto. Ukoma ukiondoka utabarikiwa. Ukoma ukiondoka utapata, utajenga na kufanikiwa katika jina la Yesu. Ukoma uzuie mafanikio. Naamani alikuwa anapigana kweli, lakini anatakiwa atengwe. Ukoma ulikuwa ugonjwa bla bla, ulikuwa kama COVID-19. Ulikuwa ukipata, nafikiri ulikuwa unazidi COVID, na wenyewe ni unaambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mtu alipokuwa na ukoma alikuwa anatengwa na jamii kabisa. Alikuwa anakaa mahali pa peke yake. Alikuwa anapelekewa chakula ukiwa umefunika uso, alafu unamtupia ndani mara moja. Anakaa mbali na watoto wake, anatengwa na familia yake, anatengwa na mke wake, anatengwa na jamii inayomzunguka. Anakaa mahali pa peke yake. Na ulikuwa ni ugonjwa mbaya kama unavyoona corona. Angalia mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, magonjwa ya kuambukiza hayakuanza leo tu, yalikuweko. Mtu akiwa na ukoma, Mambo ya Walawi 13. Mambo ya Walawi 13 mstari ule, Mambo ya Walawi sura ya 13. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 45 mpaka 46. Ukoma, amini, Mambo ya Walawi sura ya 13 mstari wa 45 mpaka 46. Tumepata? Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake. Tuseme wote, atakaa peke yake. Tuseme kama Kanani, atakaa peke yake. Makazi yake yatakuwa nje ya marago. Can you imagine? Kwa hiyo kutengwa sio leo. Unakaa nje ya marago, unakaa nje ya mji, unakaa nje ya jamii, unararua nguo zako, unafunika uso wako, Unakaa mahali pa peke yako kwa sababu una nini? Una ukoma. Kwa hiyo ukoma haukuwa ugonjwa mwepesi kama tunavyofikiri, ulikuwa ni mzito. Na kwa sababu hiyo tunaona mahali hapa hata wakati wa Yesu alipokuwa anapita, kuna watu waliwakuta ni wakoma, hawana dawa, wametengwa. Unakuwa ombaomba. Kama huna hela, kama hujawekeza hela, kama huna uchumi, unakuwa ombaomba. Ukishikwa na ukoma, unatengwa na jamii, unatengwa na mke wako. Kama mke anasema nakupenda zaidi, na yeye naye anakuwa na ukoma. Mtoto akisema nakupenda zaidi, yeye naye anakuwa na ukoma. Kwa hiyo unakuwa huna namna. Kuna vitu wanaita Kiingereza inevitable, haikwepeki, yani huwezi, lazima umtenge hata kama unampenda kiwango gani. Kwa hiyo inabidi umkimbie mume, mkimbie baba, mkimbie mama, mkimbie mtoto kwa usalama wako, ama wote mfe. Sasa ukoma unatengwa, unatolewa kwenye mji, unapelekwa nje ya marago. Na yule mtu wakoma wale 10 wakamwona Yesu anapita kwa mbali, wakapiga kelele, Rabi, uturehemu mwana wa Daudi. Bwana mkubwa uturehemu, Bwana mkubwa uturehemu. Yesu alipofika akawaambia, wengine wakasema, Yesu, ukiweza waweza kututakasa, ukitaka kasa. Akasemaje? Nataka takasika. Wale wakoma wakatakasika. Hawana dawa, hawana dawa, hawana tiba, pesa yao imeshindwa kuwasaidia. Lakini walipokutana na Yesu aliwaambia tu maneno, nataka. Ni Luka ngapi? Nyinyi waimbaji mnaotuimbia, ni Luka ngapi? Maneno ya Mungu hayakae ndani mwetu. Luka ni Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 2. Anasemaje hapo mahali hapo? Anasema kwa kuanzia mstari wa kwanza. Naye aliposhuka mlimani, Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi wakamfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa, akasema, nataka. Na mara hiyo, tuseme wote, na mara hiyo ukoma wake ukatakasika. Unaweza kuona ana ukoma, hauna dawa, ana hali mbaya, lakini alipokutana na Yesu jambo gumu sana likawa jepesi. Akaweka mkono akasema, nataka, takasika, akawa mzima. Kwa hiyo leo tunapoona korona, maradhi haya yalikuweko tangu nyakati hizo. Wanaposema stigmatize, unamtenga mtu, unamnyanyapaa mtu. Kunyanyapaa kulianzishwa na magonjwa kama haya. Ukishakuwa na ugonjwa kama huu, lazima watu wakunyanyapae, wakuache, wakutenge na kadhalika. Na hapa ukoma huu hauna dawa. Watu walipomlilia Mungu, Mungu alileta majibu. Na leo kama una korona, hakuna majibu, umeumwa, umelala, una hali mbaya, bado tumaini lipo ukimgeukia Bwana. Nasema tena, bado tumaini lipo ukimgeukia Yesu. Kama una ukoma, mambo yako yamesimama, ukoma umeharibu biashara zako, umeharibu kazi zako, umeharibu ndoa yako, umeharibu kizazi, huna mtoto leo mpaka unawaza utakufa bila mtoto. Liko tumaini ukimgeukia Bwana. Kama una hali nzito, maisha yako yameharibika, Sasa nguvu za kiume huna, na hata umejitahidi kwenda kushoto kulia, viungo vyako vya uzazi vina ukoma. Unajitahidi kukula dawa zote za dunia, imeshindikana, umebaki tu kama mpweke mahali. Leo liko tumaini ukimgeukia Bwana. Anaweza kuondoa ukoma huo na viungo vyako vya uzazi vikarudi kwenye hoda. Kama elimu yako imekwisha, ina ukoma, mambo yako hayaendi, unajitahidi kusoma, unaweka miguu kwenye maji, unakodoa macho kwa mwalimu anafundisha, lakini bado kila ukijitahidi namna hiyo unashangaa ukija mtihani unaibuka na sifuri nyeupe, unaibuka na 2, 3, 10, hata unawaza kukata tamaa. Leo nakwambia liko tumaini ukimgeukia Yesu. Ukimwambia Bwana, elimu yangu mimi ina ukoma, akili yangu ina ukoma, sielewi, ni kama imefungwa tu, kuna ukoma somewhere, kuna ukoma mahali. Lakini leo macho yangu ya kutazama wewe. Leo unasimama Kanaani mahali hapa na kuita Mungu wa Bishop Robert, usimame uniokoe. Atasimama leo. Liko tumaini leo. Liko tumaini leo. Sijasikia, liko tumaini leo. Naamani aliposikia yuko Elisha, akasema nitakwenda huko upesi. Mara moja akaacha shughuli zake zote, akafunga safari na zawadi za kutosha. Akasema nitaenda kumuona mtumishi wa Mungu huyo. Na alipofika, alipokutana na mtumishi wa Mungu, mambo yakabadilika. Wewe nawe unaniangalia huko Australia, maybe you are in South Africa, you are in Europe, unasikia habari hizi, funga safari, sikiliza kwa YouTube sasa na kuombea. Wako watu wanatoka nje wanakuja kumuona Bishop Robert hapa, hawaji na zawadi, wanakuja mikono mitupu. Wameshamaliza zawadi zao huko Kongo, huko wapi, wanampitia mchungaji Robert kama mtu wa mwisho. Oh, yani nimepita mahali kote, nimekuta matatizo nyumbani, hela yote imeisha, lakini ndio nimepitia hapa. Utarudi na ukoma wako. Wewe unanisikia, utarudi na ukija kwa mtumishi wa Mungu, unaanza kwanza kwa mtumishi wa Mungu kabla ya kwenda kwenu kutafuta kutatua matatizo na umaskini wa kwenu. Kwanza unaingia katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, ndiko nitakakofikia. Sasa tunapatikana Dar es Salaam, tuko Kunduchi hapa. Ukishuka na ndege, cha kwanza kabla ya kwenda kwenu huko Bukoba, huko kwenu huko Madongo Poromoka, Mbwemkuru na Ngurukuru Mbwemkuru, kwanza unashuka hapa kwa mtumishi wa Bwana. Sema amen. Na zawadi zote. Lakini watu anamaliza zote, amekomba vyote, amekuja hana kitu, ndio anakuja kulia, sasa mtumishi wa Mungu nimekuona, yani subiri nikirudi ni timu ijayo. Unafikiri natafuta hela yako? Unafikiri mimi natafuta hiyo pesa yako? Niko hapa kusubiri uniletee hela. Mungu ninayemtumikia ana pesa. Atanibariki na kuniinua kuliko hiyo hela yako unataka kunipa, ambayo haina maana yoyote, kwa sababu ni pesa ya dharau. Kama unamheshimu Mungu ninayemtumikia, utajua kwamba nikimwona mtumishi wa Mungu namuona Mungu wa Bishop Robert. Mungu wa Bishop Robert anatisha kama nini? Ni Mungu ambaye anayeogopwa duniani. Sema amen. Elisha, Naamani aliposikia yuko mtumishi wa Mungu Elisha, akasema nitaenda. Akili yake ikawa inawaza kwamba bila shaka huyo ambaye anaweza kuponya ukoma ambao umewashinda watu wote, bila shaka huyu atakuwa ni mtu mmoja mkubwa sana, atakuwa mtu mmoja mashuhuri sana, atakuwa mtu mmoja anakaa mahali labda ghorofa ya 5. Kwa hiyo akaja akitarajia uzima. Huyo mtu aliyemsikia ni mtu mzito. Akaja na zawadi, akaja na magari na mafuatano yake. Wakaja kumwelekeza anakokaa mchungaji Elisha, ni chini kabisa huko. Ana kijumba cha msonge.
Bondeni. Akaenda. Elisha naye alipoona huyo jemedari amekuja, hakutoka nje. Alimtuma mtumishi wake, mwambieni huyo anayekuja na mafatano yake, nimeshajua tatizo lake, aende katika mto wa Jordan wa Israeli akajioshe mara 7. Yaani unainama unasema Mungu wa Israeli, unainuka. Unainama unasema hakuna Mungu katika Israeli, hakuna Mungu duniani isipokuwa katika Israeli. Unainuka. Atamke maneno hayo mara 7, atakuwa msafi. Yule naye alipoenda akaona ameletewa ujumbe kama huo, akasikitika sana. Akasema, hivi huyo mchungaji anajua aliyo nje ni nani? Umwambie ni jemedari, anatoka kwa mfalme wa Shamu. Elisha akamwambia, naam, najua kwamba ni jemedari, lakini ana nini? Mwambie nataka kama amekuja kutafuta uzima aende Jordan. Amen. Anachotaka ni uzima. Mimi sina haja kukutana naye, akutane na Mungu wake. Haleluya. Alikutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni maskini lakini ana Roho Mtakatifu. Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu anaonekana hana kitu, lakini nguvu ya Mungu iko ndani yake. Kwa hiyo alitaka kumuonyesha ama kuifundisha ulimwengu kwamba badala ya kukutana na watu, kutana na Mungu. Watu wanakuja hapa wanamtafuta mchungaji Robert. Hata ibada haijaanza. Mchungaji, nataka nikuone. Utaona mara nyingi hapa huwezi kuniona hata ukiwahi saa 5. Kama hujasikia neno kama hili unione. Mpaka kwanza usikie neno hili ndio nitapata nafasi mwishoni mwa kipindi nitakuona. Kwa hiyo hata ukinikuta mapema hapa huwezi kuniona. Na kama ni mtendakazi usilete mtu namna hiyo, labda kama anakuja kunipa salamu, lakini kwamba ni muatendi mapema ili arudi alikotoka. Kutana na Mungu ndio mwenye majibu ya maswali yako. Mimi sina majibu ya maswali yako. Amen. Mimi ni mtumwa tu. Mimi nimepewa neema tu ya kuomba, lakini anayeponya ni nani? Sasa ndio maana nakukutanisha na Mungu kwa njia ya neno. Lakini wewe unataka kuwahi, mchungaji Robert wamenikatalia nisimuone, mimi nimewahi mapema kabisa, sikunywa chai, nimefanya hivi na vile, yani wamenikatalia kumuona. Ni vizuri ukajua kwanza kutana na Yesu. Ukishasikia neno kama hili utashangaa ukoma wako umeisha. Biblia inasema neno la Mungu ni maji. Ukijiosha hapa, ukafahamu hapa, utashangaa nikikwambia simama juu, magonjwa yako umeacha hapo kwenye kiti. Ndio. Nikikwambia ruka ruka, utashangaa ni wewe ni mtu mwingine. Utashangaa pressure ilipoondoka hujui, midundo tu, pressure yote haipo tena. Utashangaa kila kitu kimehama. Lakini lazima ufuate maelekezo ya mtumishi wa Bwana. Kama Mungu wa Elisha aliweza kuponya ukoma, Mungu wa Robert anaweza kuponya pia. Angalia katika kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili sura ya 5. Wafalme wa pili sura ya 5. Hebu tumuone huyu naye jemedari. Jemedari anasema hivi. Mstari wa ngapi tuliishia? Wa 4. Ndio. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akisema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitawapelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 na fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Akasema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha? Hata mtu huyu ananipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kujua ya kwamba na muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Huyo ni mwanadamu. Aliandika waraka, badala ya kupeleka kwa mtumishi wa Mungu aliyeambiwa, aliupeleka kwa mfalme wa nchi. Mfalme wa nchi akararua mavazi yake, akasema, huyu bila shaka anatafuta vita, kwa kuwa amepiga nchi zingine amezionea, anataka kutuonea na sisi. Akujua auponyeje ukoma. Ulikuwa huna tiba, si kwa mfalme, si kwa mtu yoyote. Mfalme wa Israeli akararua mavazi yake. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo alipotuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua yuko nabii katika Israeli. Amen. Aje kwangu. Leo akitokea mchungaji kama huyo anasema hivi, wanasema ana kiburi cha uzima. Ni kweli? Ni kweli? Akisema aje kwangu mimi, anajidai. Lakini hapa, hebu tusome wote mstari wa 7. Hapa anasemaje? Ikawa aliposikia. Tumepata mstari wa ngapi? Hebu nitasoma. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, niko sahihi kweli? Akararua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu? Hapa sipo ninapotaka tusome. Nataka tusome mstari wa ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na haje sasa kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe kisema, enenda ukaoge katika mto Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia na utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka. Kwa nini? Yaani mchungaji hajui kama nimetoka Amerika, hajui kama nimetoka huko mbali kabisa Mashariki ya Kati, nimepanda ndege siku 2, ninafika pale hata hawezi hata kurecognize kwamba nimetoka mahali fulani mbali, akanipokea walau nikasikia sauti yake. Yaani nimeenda sikumuona kabisa. Huyu alitoka Dameski. Amen. Akaenda Israeli. Alitoka Sham akaenda Israeli. Ndiyo, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba, baba yangu, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa, ungalitenda? Je, si zaidi sana akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Akamrudia mtumishi wa Mungu, yeye na mafatano yake yote, akasema, akasimama mbele yake akasema, sasa natazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Akaanza kumsihi apokee zawadi. Elisha alizikataa. Amen. Unajua kwa nini alizikataa? Alizikataa kwa sababu mbili tatu. Kwanza, huyu mtu angempa hela, angejua ni pesa yake ndio imemfanya nini?
ndio imemponya. Kwa hiyo angerudi, badala ya kumuinua Mungu wa Israeli, angeinua hela yake. Kwamba bwana, kuna mahali hela inaweza. Mtu mwenye hela ni mtu mwingine bwana. Money speaking. Ni kweli. Lakini akazikataa. Kwa hiyo alipoenda mwanzoni, alizani Elisha angebabakia zawadi. Elisha akamwambia hapana, kwanza nenda, tuna hela yako na nini, kaoge katika mto mchafu. Ule mto wa Yordani ulikuwa mchafu. Sio mchafu wa kawaida, ulikuwa unatoa uvundo. Na ndipo huyu jemedari akaambiwa akaoge huko. Kama angekataa kuoga, angerudi na ukoma wake. Amen. Sababu ya pili ya Elisha kukataa zile hela ni kwamba yule jemedari alikuwa anafikiri angemfanya Elisha aonekane ametajirika kwa hela aliyompa yeye. Jamii ingemuona huyu ametajirika kwa ile hela aliyopewa, na maisha yake yamebadilika kwa ajili ya hela aliyopewa na Marekani aliyekuja Tanzania. Amen. Kwa hiyo hadithi isingeenda kwa Mungu, ingeenda kwa binadamu. Akasema aondoke na hela yake ili aende huko awaonyeshe watu kwamba Mungu anaokoa bila pesa, bila gharama yoyote, anaponya bure. Leo hii wangekuwa manabii wa leo, wachungaji wa leo, hawa wanaotaka hela, yaani hata kabla hujafika nyumbani kwake angesha kulaki na mkokoteni kwamba hela zote weka humu, weka humu. Unataka kumuona nabii, weka zote humu, ongeza zingine. Hawa manabii wa leo, hakuna nabii ambaye angeweza kukataa hii hela, kwa sababu hawa wanaweka sharti, hata kabla hujamuona huyo nabii utoe hela 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 mpaka mamilioni. Hawa ndio, hii ndio tofauti ya nabii wa uongo na nabii wa kweli. Manabii wa uongo wanaweka pesa mbele wakati wote, wanajenga makanisa kama miradi ya kupatia pesa. Kwa hiyo afungui kanisa kupeleka roho za watu mbinguni, lakini anafungua kanisa apate pesa. Ni kama uchumi tu, ni kama circus tu ambayo itamuingizia hela. Na ndio maana kipaumbele kikubwa ni nini? Ni pesa. Mahubiri yote ni pesa, kila kitu ni pesa, kila ukifanya hivi ni hela. Kumuona mchungaji hela, matunda, unanua matunda kanisani, unanua mpaka inafika mahali walianza kidogo kidogo, walianza kumuona nabii hela. Wakaona watu wamestuka, wakasema sasa ili watu wasistuke tuuze maji. Wakauza maji. Leo ni watu wamestuka, wameleta udongo. Fuso linamwaga udongo na watu wanunua kidogo kidogo mpaka unaisha. Leo watastuka, wameanza kuleta vitu vidogo vidogo vitaingia. Leo wanaleta kule Kampala, wanaleta pilao. Sufuria inawekwa pilao, alafu mtu unapakuliwa kijiko viwili vitatu. Alafu unaambiwa unakula, unanunua kwa hela yako. Saa ikifika inaitwa saa ya unabii, saa ya kubashiri, saa ya kuondoa matatizo imefika. Baadaye mkishamaliza kutabiriwa, unatakiwa uchukue sahani, chakula kidogo hapo ili ule matatizo yako yaondoke. Kwa hiyo unakuta ile pilau kidogo inauzwa 5,000, 10,000, 7,000 mpaka 100,000. Ukitoa 100,000 sahani inajaa. Kwa hiyo sasa unakuta ni watu wanakula tu kama chakula kingine cha kawaida. Haya mambo ya ajabu sana. Inafika mahali mpaka unashangaa. Leo sehemu za Kongo wanauza nyanya chungu. Nyanya chungu, biringanya kwa hela fulani. Unataka ule nyanya chungu mbichi lakini unainunua. Yaani ni kama soko tu. Kanisa ni kama nini? Ni kama soko tu, vyote vitauzwa, mchicha nini, vyote vitauzwa. Manabii wa uongo wanataka pesa. Hii ndio sifa yao ya kwanza. Ukiingia kwenye kanisa la nabii wa uongo, la kwanza ni nini? Hawafundishi kweli. Hawezi kufundisha habari ya utakatifu, habari ya mavazi, habari ya mke mmoja mume mmoja. Huwezi kusikia wanazungumza habari ya utakatifu, habari ya mbingu. Hawaelezei ya kwamba unatakiwa ukimaliza maisha haya yako maisha mengine, uko moto wa milele, iko jehanamu ya moto, na yako maisha mazuri mbinguni. Wale walioacha dhambi, ulevi, uasherati, uongo, uzinifu wataenda mbinguni. Wale walioacha kabisa mawigi, wakaacha makeup, wakatoa hereni, wakabaki kama Sara, hawa Mungu atawakaribisha. Wale ambao wameamua kuokoka kabisa, kujitenga na dunia, Mungu amewaandalia mahali pema katika jina la Yesu. Lakini hawatufundishi kututengenezea roho zetu tuende mbinguni. Wao wanachotaka ni kujaza kanisa, likishajaa ni pesa. Amen. Na hizi ndio siku za mwisho, ndio dalili hizi. Elisha akakataa pesa, akasema urudi na pesa zako. Yule mtumishi alipokuwa anarudi alikuwa anashangaa sana, anasema sijawahi kuona watumishi kama hao, pesa ameniponya bure. Kweli alikiri hakuna Mungu isipokuwa katika Israeli. Amen. Na si kwamba alikuwa hataki hela kabisa, ingeweza kumsaidia tu kuinua huduma, lakini alitaka kuweka msingi wa imani katika jina la Yesu, ambao leo msingi huu wachungaji wengi tumeukiuka, tumeuacha kabisa, tumeweka pesa mbele kama tai. Ni kweli? Wengine mlangoni, yani itafika mahali watu watagombania waumini, itakuwa kama daradara makanisa. Kikapu kitungo utakikuta mlangoni, kwamba kabla kuingia ndani ufanye nini? Uweke hela hapa na kadhalika. Bwana atusaidie. Msingi wa Elisha umesimama imara mpaka leo katika jina la Yesu. Mmepewa bure, toeni bure. Mahali popote ambapo Mungu yupo, maombezi ni bure. Amen. Neno la Mungu ni bure. Kwa hiyo ukienda mahali ukaona wanatanguliza pesa, weka question mark. Mwenye masikio tupige hatua. Jambo la kujifunza lingine, labda kabla sijaja hapa, ni lazima ujue ya kwamba Mungu anapoweka msingi anayosema amepewa bure, toeni bure, huo msingi hauwezi kutenguka. Wako watu watajaribu kuinuka na kuwaibia watu, lakini ni jukumu lako kutafuta kanisa ambalo utagundua, kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, utajua hapa Mungu yupo. Amen. Usiridhike tu na kanisa ukakaa hapo, utapoteza maisha yako yote, umri wako wote, alafu utakwenda jehanamu ya moto. Kama unatafuta shule, unajua shule bora ipo, kuna shule feki na shule bora. Ni kweli? Nani anakutafutia hiyo shule? Unatafuta mwenyewe, unauliza kwa watu, unajua hata kama iko mbali. Shule hizi mara nyingi haziwi karibu, zinakuwa mbali. Utatoa mtoto wako hapo, utampeleka Kenya, utampeleka Kaizirege, utampeleka Fedha Secondary School, utampeleka sijui shule gani nyingine? Unaijua kwa sababu unatafiti sana. Amen. Utampeleka huko ili, kwa nini umemtoa kwenye shule ya Boko Bunju? Kwa nini umemtoa kwenye shule ya Nanyamba Mtwara huko ukamleta huko? Unataka elimu sio bora, elimu bora. Na mafundisho ya rohoni yanahitaji utafute mafundisho bora, sio bora mafundisho. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha unatafuta kanisa, unauliza. Hakuna mahali hapa tukapata kwenye neno la kweli ambao mtu anakemea dhambi. Nimekaa kwenye kanisa hili naona mambo yanaharibika, watu wanavaa vya ajabu ajabu, watu wamerudi nyuma, watu wanaweka makeup, wanavaa nguo fupi zinavuka magoti, wakikaa wanatuchefua tu kwenye kanisa. Hatuwezi kupata kanisa hapa. Uliza, watakwambia nenda sehemu fulani, nenda pale, uliza, tafiti, tafuta mahali. Ukikuta mahali ni bora, kaa hapo. Lakini usikae tu mahali alimradi Bwana asifiwe. Unachotafuta ni Bwana asifiwe au ni kuingia mbinguni? Sasa mbona umelizika mahali unajua kabisa mambo yameharibika, uko hapo kwa sababu tu ni mzee wa kanisa, uko tu pale kwa sababu umeambiwa wewe ni mwanakwaya. Hivi ukiwa mwanakwaya ukaenda motoni inakufaidia nini? Jamani, tutafute roho zetu. Kama tunaogopa corona, tunahangaika na kumwomba Mungu sana, tumuombe Mungu kwa ajili ya roho zetu. Kwa sababu ukiogopa corona leo utakufa kwa ajali. Amen. Wakati unaikimbia corona, ajali itakuua. Wakati unaikimbia corona, kwenye viwanda tunakofanya kazi vitatuangukia.
Wakati unaikimbia korona utagongwa na nyoka shambani. Wakati unakimbia korona gari itakugonga. Wakati unakimbia korona utakufa na ukimwi. Wakati unakimbia korona malaria itakuondoa. Wakati unakimbia korona yako magonjwa mengine yatakuondoa. Unaenda wapi? Na korona huwezi kumkwepa Mungu. Mungu ametuma askari wadogo wadogo tu wanaitwa COVID-19. Hawaonekani, huwezi kuwapiga bunduki, huwezi kuwapiga nini, huwezi kuwashika, huwezi kuwapiga fimbo. Wanaonekana kwa darubini tu. Lakini wana nguvu ya ajabu. Wameisimamisha dunia na kuwafanya wanadamu wakae ndani kama mbuzi. Kule Ulaya ni wafugaji sana wa kondoo na mbuzi. Alafu wanafuga mbwa. Mbwa wanaenda kuchunga wale kondoo. Utaona mbwa anainama hivi, anakimbia hivi, anamtisha mbuzi, kondoo, kondoo, mpaka wanawaongoza kwa kutumia mbwa, wanaingia kwenye zizi. Mbwa anakimbia hivi, kondoo anakimbia, mbwa anakimbia hivi, mwingine anakimbia hivi, mwingine anakimbia hivi, mpaka wanawaongoza. Mchungaji hayupo tu, anatuma mbwa mpaka wanapeleka ndani. Wanadamu ungewatoa saa ngapi kwenye mpira? Saa ngapi ungewatoa kwenye starehe, kwenye vyombo vya kwenye kumbi za dansi, kwenye kumbi za starehe? Ungewatoa saa ngapi kwenye meli ya kitalii inayozunguka dunia nzima? Ungewatoa saa ngapi kwenye mchepuko? Wasingetoka. Lakini Mungu naye akasema, katuma vijidudu vidogo vidogo tu, vyote vikawafukuza, vikawafukuza wote, vikawafungia ndani, ndi kimya. Hebu piga makofi kwa Mungu namna hii. Leo kausimamisha mpira, pepo la mpira limesimama kimya. Kumbi kelele kelele kwenye mabaa kimya. Kelele kelele sio vitu gani, wote wamesimama kimya. Wote wamerudi, wamebaki kila mtu kwenye nyumba yake anamlilia Mungu. Tuvae magunia. Tuvae magunia. Leo watu wanalia, ondoa corona, ondoa corona. Lazima kabla ya kuondoa corona uwaze, corona ikiondoka nitaenda kufanya nini? Unataka kurudi kwa mchepuko? Corona unataka itoke, urudi kwenye pombe? Unalia corona itoke, corona itoke, urudi kwenye mambo yako ya takataka. Kipindi hiki ni kipindi cha kulia na kujuta kwamba Mungu nimekukosea. Vaa magunia kama mfalme wa Ninawi. Akasema, Mungu tumefanya dhambi, tumekukosa, usamee, samee taifa lako. Lakini leo watu wanalia corona irudi, lakini Mungu akichunguza mioyo wameshawaza mchepuko wake, ile guest hoteli zote zimefanya nini? Wanabaki kwenye simu tu, hai hai, na mwanamke ndani kambana, hai, ni nani huyo? Mwanamke naye hai, mwanaume anamuuliza ni nani huyo? Wamebaki tu vimessage vyenyewe haviendi wapi? Hatuwezi kutoka, kuna askari nje. Angalau uzinzi umepungua, angalau ulevi umepungua. Yaani mimi nasikia furaha kubwa sana kwamba, yani I'm speaking from my bottom of my heart, kwamba at least dunia imesimama, watu wamemuelewa Mungu. Mungu ataondoa corona, wala sio shida, lakini ile somo ambalo limetoka, kitu ambacho taifa dunia inabidi ijifunze kwamba Mungu anaweza kuisimamisha dunia bila kutumia askari wenye warefu, wenye silaha kali kali, bila kutumia mabomu ya nyuklia. Askari wadogo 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 wanaitwa COVID-19. Amen. Watu wote wamekimbia ndani na kujifungia. Mimi kama Bishop Robert nakusi, najua corona itaondoka kabisa, itakuwa closed chapter, lakini wakati huu corona ipo, tuvae magunia. Uchumi wa dunia umesimama. Watu wa shirika la fedha duniani linasema uchumi utarudi nyuma kwa asilimia karibu 3, utaacha kukua. Tutapoteza trilioni 9 dola za Kimarekani. Trilioni 9 ni hela nyingi sana. Viwanja vya ndege vimesimama, havifanyi kazi. Trilioni 9 dola ni hela nyingi nyingi, haina mfano. Ni sawasawa na uchumi wa Japani na nchi za Ulaya. Hela hiyo Imesimama, haitaingia katika uchumi wa dunia. Utarudi nyuma, taifa litasimama. Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, watu hawatoke nje. Labda Burundi ndio wanacheza mpira mpaka leo. Na Tanzania hapa sisi tuko huru kuzunguka zunguka. Tumepata neema. Amen. Sio tu kwamba ni wazuri sana kuliko wengine. Tumepewa, tuna uhuru wa kumove na movement zinaendelea. Ni neema. Wengine wako ndani wanapewa mahindi kilo 3, kunde, maharage kilo 2, kazi zao zimesimama. Kwa hiyo kama taifa, kama wachungaji tuvae magunia. Kama washirika tuvae, tumwendee Mungu. Naamani mkoma alipomwendea Elisha, Elisha akamuomba, wala hata kuomba. Alisema naenda Jordan kajichovye mara ili ujue kwamba ni Mungu ndiye anayekuponya, sio mimi, wala mimi usinione, nenda tu. Akapona. Na kweli aliporudi alisema Mungu wa Israeli ndio hawe Mungu wa taifa la Shamu. Sema amen. Kuna wakati mwanadamu inabidi kujifunza kushushwa. Akishuka chini, akitoka huko ndio atajua Mungu ndiye anayetawala. Kawaida mwanadamu ni kiburi, akipata hela anamsahau Mungu, akipata madaraka anamsahau Mungu. Akipata madaraka hata anaweza kwenye nyumba ya Mungu kama hii, anaweza kuandika nje kwamba ujenzi usimame. Anamsimamisha nani? Kwamba Mungu usimame, usiendelee kujenga. Hii yote angekuwa na tafakari vizuri, angesema kama na nyumba ya Mungu, hapana. Tukae chini tutafakari. Huyu ni Mungu, mimi siwezi kumsimamisha. Lakini kile kiburi cha uzima ndio anaweza kufanya tu mahali akaandika. Akiwa na madaraka ni askari akafanya hivi, akatukana hata wachungaji. Sasa watu kama hawa namna gani waweze kushika adabu? Lazima kushushwa. Hakuna namna nyingine. Hata wewe ukiomba Bwana ponya taifa lako, kuna watu inabidi washughulikiwe, washushwe na COVID-19. Wakikaa ndani ukoma ukawala, ndio mtumishi wa Mungu yuko wapi? Ndio watamtafuta Afrika, watamtafuta hata ukiwa huko. Kanisa umelijenga mbali, hapa sio mbali. Ukiwa na shida utapatafuta tu. Amen. Mshike jirani yako mwangalie, wewe umetokea wapi? Ukimkuta Mungu akiwa anajibu hapa, utatoka kokote. Ukijibiwa hapa ukapona bure bila gharama yoyote, utarudi utawaambia wengine. Leo umepoteza hela nyingi kuwafuata manabii wa uongo, wako huko Mbagala, wapi utaenda na utapeleka hela na utarudi na ukoma wako. Hapa yuko Mungu wa Elisha. Niseme nisiseme? Hebu nimalize kwa kusema maneno haya. Tulianza nayo pale mwanzoni. Niyamalizie haya maneno. Vita ndio huinua taifa, ndio huinua askari. Waisraeli walipokuwa wakimlilia Mungu awape chakula, awatoe kwenye shida, Mungu kumbuka nyakati hizo hakukuwa na viwanda vya Waisraeli, hawakuwa na nchi, kwa hiyo hawakuwa na uchumi mzuri. Uchumi wao ulikuwa una hengi tu, unaning'inia hivyo. Hawezi kulima kwa sababu wanasafiri. Hawezi kuwa na viwanda kwa sababu hawana nchi. Hakukuwa na shughuli za uzalishaji sana katika taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu, kuna mataifa mengine ambayo yamekuwa settled, wana viwanda, wana uchumi unaingia, wanaweza kutengeneza hiki na kile na kuzalisha. Sasa Mungu alipokuwa wakilia wakihitaji mavazi na chakula, wakati mwingine watatembea, hakuna sehemu ya kulima, ni vita moja hadi, kwa hiyo hawajalima. Sasa alipokuwa anataka chakula, Mungu alichokuwa anafanya, analeta vita. Wanatakiwa kupigana na Waamoni, wanatakiwa kupigana na Wafilisti, wanatakiwa kupigana na Wasidoni. Mara nyingi kwa kutokujua, Waisraeli ilikuwa inalia sana. Oh, Mungu umetupeleka wapi? Umetuletea shida kubwa. Sasa tazama tutapigana na hawa, wana nguvu kuliko sisi. Lakini Mungu akamwambia vita si ya kwenu, ni ya kwangu. Mimi ninachotaka kutoka kwenu ni ujasiri tu, kwamba kama Mungu amegawanya bahari ya Shamu, atagawanya na hawa pia.
Twende mbele. Mungu alitaka tu maneno ya watu walio hodari. Lakini walipokuwa wakienda vitani, waliwashinda maadui zao. Wakarudi na nyama za kutosha, mbuzi, ng'ombe, farasi, magari ya kutembelea, wakarudi na mavazi, wakarudi na kila kitu. Wakafika mahali akasema, wakati mwingine walikuwa wanabeba hata wakipiga nchi wanachukua wasichana ambao ni bikira wanarudi nao nyumbani kwao. Kwa hiyo wakaona, kumbe vita tulikuwa tunaogopa ndio ina faida hivi. Wakaanza kuambiana, mke wangu naona ulikuwa unanikataza nisiende vitani, hii faida yote inatokana na, kwa hiyo vita ijayo ikija mimi nitaenda. Hivi nazungumza na watu hapa ndani. Inawezekana mnaelewa tu habari ya kupona ukoma. Sikiliza vizuri hapa. Vita ijayo ikija nitafanya nini? Tumegundua vita ndio inatuletea heshima. Kwa hiyo kukawa na vita, taifa la Israeli likawa linapenda vita. Kwa hiyo Mungu akitaka kuwavalisha anawaletea nini? Akitaka kuwalisha anawaletea nini? Vita mfululizo kwa wana wa Israeli. Lakini ikawa inawaletea manufaa. Ukishaokoka na wewe unayenisikia mtendakazi, usiogope vita. Amen. Vita ndio inakuimarisha. Vita ndio inafanya kiroho chako kiimarike. Vita ndio inakuleta nyumbani kwa Mungu. Kama si magonjwa ulio nayo usingekuwa hapa. Ili neno usingelisikia. Hii YouTube usingeiangalia. Lakini leo umepata manufaa makubwa ukafaidika kiroho kwa sababu ya vita ulio nayo. Mume amekuja juu na kutandika, mume amekuja juu amesema na kuacha, mume amekuletea kahaba. Ulikuwa unawaza ni wewe tu ndio unayependwa peke yako, ni wewe tu ndio uko mwenyewe tu. Oh, mimi mume wangu ananipenda sana, mimi mume wangu ananipenda sana. Kwa hiyo una kiburi, unawadharau wengine, unaona wengine wote hawana maana. Sasa ukisikia na nyumba ndogo utastuka, moyo wako utakimbia mbio, moyo wako utasema niende kwa mganga nani? Utaanza kuhangaika, jamani, mume wangu nimesikia anapenda nje. Watakwambia sasa nenda kule wakuombee, yuko mtumishi wa Mungu, anapatikana wapi? Niandikeje? Watasema andika Robert TV Tanzania. Utaanza kukumtazama ukijua yuko uzima hapo katika jina la Yesu. Kama si matatizo haya ungeendelea kuwa na kiburi tu, lakini sasa umeshuka leo, umetafuta maneno ya Mungu kwa sababu ya kustuliwa. Umestuka leo kwa sababu ya magonjwa, umeanza kusikia kifua, umeanza kusikia unaharisha, umeanza kusikia miguu imelegea, umeanza kusikia diski za mgongo zimesagika. Umeenda kwenu huko kutembea, umerudi una hali mbaya, uone siku zako. Mtoto wako anaumwa, umetibu kila mahali, hakuna majibu. Ndio umeanza kufikiri sasa Mungu anapatikana wapi? Kama si magonjwa haya usingemtafuta Mungu. Kwa hiyo matatizo mengine yanatufanya tukomae zaidi, yanatufanya tumsogelee Mungu zaidi. Amen. Kama si Bwana, huenda Johari usingekuwepo hapa. Ni kweli. Leo nimefurahi, nimewahi hapa, ninaona Johari anawahi sana, amepamba viti hapa, amekuwa mtendakazi. Mwanae akaenda akalima kule nje, akatengeneza kanisa. Unafikiri kama matatizo wewe ungelifanya hii kazi? Usingelifanya hii kazi, wala usingejua habari za Bwana, usingeweza kumtumikia Mungu katika viwango hivyo. Lakini matatizo yanatusogeza karibu na mchungaji. Kama unaogopa vita, huwezi kuwa mchungaji mzuri. Mchungaji lazima ukabili vita, ujue vita ndio inayokutangaza. Watu wakikuita una pepo, unajulikana sehemu zote. Ni watu wakija kwako kukawa na hiki na kile, kuna shida, mchungaji kaonekana vile, watu wakaandamana, unapata nafasi kujulikana upesi. Kama tusingekuwa na kesi ya kumuona mtendaji, mwenyekiti, nani angetujua? Lakini tumesogea barabarani, watu wote wametufahamu muda mfupi. Sasa unapoogopa vita utajulikana. Unataka kujulikana lakini hutaki vita, haiwezekani. Unataka kufahamika, hutaki nidhamu. Lakini nikikutia kwenye nidhamu hapa Paulina, hata kanisa likiwa limejaa mpaka kule nyuma, watajua Paulina ni nani. Watakujua siku moja tu. Lakini kuna watu wanatafuta sana kujulikana kwenye kanisa. Amen. Kwa hiyo Kuna wengine watajulikana kwa kuimba, atachukua muda mrefu sana mpaka awe na sauti ya kipekee ili watu wamjue. Kuna watu wanapanda mbele hapa kuimba, huwezi kuwajua. Sauti zao ni za kawaida tu. Akiimba anaona anaimba. Hata mtu aulize nani anaimba. Sauti yake imewekwa ya kawaida. Lakini kuna mtu atajulikana kwa sauti yake ya kuimba, wanasema sauti ile nzuri, ni nani yule? Ni kweli. Kuna mwingine ana struggle kukaa kanisani, hajulikani kabisa tangu awemo, hata kwenye wachache hawa hatumjui. Sasa utawezaje kujulikana wakati mwingine? Ni nidhamu. Omba vita. Fulani fulani, kuanzia leo simama juu. Kanisa lote litafanya nini? Litakufahamu. Kwa hiyo utatoka chini dakika sifuri, utajulikana muda mfupi kwa vita. Naongea na watu hapa. Mshike jirani yako muulize, unataka kujulikana? Anasemaje? Uikabili vita. Haleluya. Kwa hiyo ukitiwa kwenye nidhamu, ile vita inakufanya ufahamike. Matatizo yanatuimarisha. Matatizo yanaondoa woga kama vile sponji inavyonyonya maji. Migogoro inasababisha kanisa liwe imara. Hata kwenye siasa wanasema migogoro ni afya. Kwa hiyo kama mchungaji umeanzisha kazi ya kanisa, unanisikia ukiwa kijijini, unanisikia ukiwa mahali popote, usiogope vita. Pambana kadri unavyoona vita, ondoa woga, simama imara. Kumbuka Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Na yale unayoyaona leo yatagawanyika tu hatimaye. Hata kama washirika watainuka kinyume kwamba unakula hela yao, hawataki kukuona, ubadilishwe kituo, wewe simama imara tu, muangalie Bwana. Mwambie vita hii imeletwa ili niinue. Kama nimekula hela ya mtu, Mungu anajua na Mungu atanitetea. Usiwe na kisasi na washirika kuwafukuza kwa sababu amekusema vibaya. Uwezekane kuwa na kanisa watu wote kwa kusema vizuri tu. Lazima ukiwa na kanisa, migogoro inapoinuka, kuna watu wanakutenga, onyesha uchungaji wako. Wapende wale wote, ni watoto wako, nenda nao, jua haya yameletwa kunifanya niwe imara. Mwenye masikio hapo uliposimama juu.